Shuhudia na tuone kama ina nini, ina nguvu kwa, lakini baadaye tutakuja kumpunguza mmoja, sababu itakapoanza kuonyesha watu maradhi huwa ina kawaida kuchora chini. Sasa hapa mlivyobanana inaweza ikakuinamisha wakati unachora ikakuchubua. Haya, bismillah. Fimbo hapo wanakutazama Waislamu na watu wanataka kushuhudia na kuhakikisha hakika ya uwepo wa Mwenyezi Mungu. Sasa kwanza hao waliokushika, hebu kwanza onyesha uwepo wa Mwenyezi Mungu kwa kuonyesha nguvu kidogo. Hao waliokushika, onyesha uwepo wa Mwenyezi Mungu kwa kuonyesha nguvu. Bismillah. Bismillah. A'udhu billahi minash shaitani. Zuieni, zuieni, zuieni. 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 Sema la ilaha illallah. Bas, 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 bas. Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja, ngoja, basi inatosha. Waislamu Mungu yokoteni huko. Sema la ilaha illallah. La ilaha illallah. Itaipeleka. Sasa tuendelee au inatosha? Tuendelee kushindana nguvu au tuingie katika majambo mengine? Tuendelee kushindana nguvu. Mnaruhusu hiyo? Haya, bismillah. Izuieni sikupelekeni popote Sheikh. Sawa Sheikh? Haya, bismillah. Ehe, bado watu wanataka kushuhudia na wanataka wahakikishe zaidi kabla hujaanza kuonyesha maradhi, mtu anaumwa hapa na hapa na hapa. Hebu tena watingishe kidogo, onyesha nguvu kidogo. Bismillah. Bismillah. Watingishe, watingishe, watingishe. Watingishe, watingishe, watingishe. Watingishe. Zuieni, zuieni kufanya chochote, nyie watu wanne fimbo moja. Basi, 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 basi. Basi, haya walete kwangu, walete kwangu, walete kwangu. Basi, basi, tulia. Shekhe, ni kweli? Huku na jicho kiuno kweli shekhe?
Kiuno kinaniuma.
Huko kinauma. Kweli? Shekhe, wewe unanijua?
Naam.
Sikujui.
Kweli?
Takbir! Fimbo imeonyesha kiuno na
Unanijua shekhe?
Sikujui.
Kabisa.
Sheikh akubali kweli kiuno kinamuuma.
Haya, ehe, na pengine hilo tatizo la pili Waislamu wanasadikisha kuwa ni kweli.
Haya, tatizo lingine.
Tatizo lingine nini? Oh, huko kwenye shekhe ni kweli?
Kweli.
Kabisa. Sema la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Naam, takbir. Ongeza sauti kidogo.
Ukilia nao na nini? Unaweza kukubali shekhe?
Kama itanifata.
Kama itakupata. Lakini sipokupata.
Lakini da ndio tindi lake la hapo.
Shekhe, hebu niambie nguvu zako unapokadiria ni sana kitu gani?
Fuso.
Fuso. Shekhe, hebu niambie unapokadiria nguvu zake ni sana kitu gani shekhe?
Ishe, yani hata ukaza hivi, ukiamua ikupeleke huko, yani hata ufanyeje, yani itakupeleka tu. Ukiamua ifanye hivi, yani itasimama tu hivi.
Kwa mfano sasa ningesema kwamba ili jambo hili lipo lakini sionyeshe, watu mngeelewaje? Hapa mnasadikisha vipi? Yapo au hayapo? Tumswalie Mtume Muhammad. Sasa wewe ukihitaji jambo lako private, tutaonana kwa muda mwingine. Shekhe, majambo yako yangeweza kuonyeshwa yote, lakini pia
Afu ilinipenda unajua.
ilikupenda ndio maana kuchagua. Lakini pia vile vile hii fimbo kwa wanawake, mfano akishikwa na wanaume alafu anaonyesha mwanamke, huwa inapenda kufanya stara sana. Lakini pia hata kama una kitu katika nafsi yako hautaki kujulikane, huwa ina kawaida ya kuficha, lakini inaweza kutuonyesha kilicho katika siri yako wewe ambacho umekificha, inaweza kutuambia.
Lakini pia haya ni katika maajabu mazito ambayo mmepata kuyaona. Hii sisi hatusemi kwamba ni uchawi, hatusemi kwamba ni nini. Hii ni kadari tu ya mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ila neno la mwisho nilikuwa nataka niwaambie, kuna jambo ambalo tunataka kila mmoja apate faida. Tusemeni inshallah. Na faida hii, haya, nilikuwa nataka nijue kama shekhe ametuletea faida ya hii fimbo. Huyu bwana wakati amekutana na hii fimbo, huyu bwana alikuwa na tabia moja. Baadhi ya mambo yake na maajabu yake, alikuwa anafikia hatua anapata ndoto, anaota kitu fulani kiko hivi na kinakuwa hivyo. Akipata ndoto ya hivi inakuwa hivyo. Sasa alipata kitu kuoneshwa kwamba mfumo, katika mfumo akiwa yuko porini, fimbo hii ilikwenda ikaupiga piga sana mti. Kuna mti mmoja ilikwenda ikaupiga sana ule mti na ikatumia nguvu sana. Baadaye huyu bwana alipokwenda kulala usiku, alipewa ishara, alipata kuona ishara katika ndoto kwamba ule mti una maajabu makubwa sana.